Utaratibu wa mfumo ulivyo ni kwamba unaweza ukaweka mechi tofauti tofauti katika mfumo ili watu waweze kununua. Kumbuka mechi ilikuwa inachezwa siku ya Jumapili, sawa, na siku ya Jumanne tayari kulikuwa na mechi nyingine ambayo tayari ilikuwa kwenye mfumo, sawa. Wakati tunapata maelekezo ni kwamba kick off time. Kick off time ina maana kwamba ni ule muda wa kuanza kwa mechi. Sisi tulipewa kwamba itaanza saa 5, kwamba yale ma event zote zitaanza saa 5. Kimfumo iko hivi. Kick off hour, alafu kuna mwisho wa mchezo, mwisho utakapoishia. Kama mechi inaanza saa 5, automatically ni kwamba baada ya masaa 2 ile mechi itakuwa imemalizika. Kwa mfano mechi huwa inachezwa dakika 90, lakini tumeweka extra 30 minutes ili kwamba katika zile dakika 30 kama ikitokea labda mchezo umekuwa extended, utakuwa extended kwa dakika zingine 30. Kwa hiyo hivyo ndio ilikuwa set katika mfumo. Kwa hiyo tulipopewa kwamba kick off hour itakuwa ni saa 5, ilivyofika saa 7 automatically ikawa imeassume kwamba tayari ni automatic kwamba mechi inayofuata ndio ina kick in. Sawa eh? Kwa mechi inayofuata ndio inaingia sasa kuendelea na mauzo. Ile ndio kikawa kuna kipande kidogo ambacho zile tiketi ambazo zilitoka ambazo zilikuwa zina mchezo ambao unafuata, lakini likawa limegundulika hilo haraka haraka na likarekebishwa, na yale mapato yote ambayo yalikuwa yameingia katika hiyo system ikabidi yaruhusiwe kuingia kwenye mfumo huu wa nani katika timu ya Yanga. Kwa hiyo zote kulikuwa hakuna upotevu wa mapato yoyote, ilikuwa tu ni zile sekunde chache au dakika chache ambazo zilitokea kwa ajili ya ile kick off. Kwa hiyo sisi tuliongeza sasa ile kick off hour. Sawa?